Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano tulivu kabisa, asubuhi na mapema hapa hapa mubashara kabisa, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi ikiwa ni siku ni ya Jumatano tulivu kabisa, asubuhi na mapema hii, basi ya tarehe ni 12 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Okay, kwenye back voice huku niko na watu wangu wa nguvu kama kawaida. Kwenye kamera hapo niko na watu wangu wa nguvu wametulia. Basi kama ilivyo kawaida, Ngosha TV teamwork ipo imetulia kabisa, inakukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, basi tunaanza kufungua kurasa na gazeti letu la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hapa katika gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele siku ya leo ya Jumatano kabisa linatujuza kwamba Simba ya okota dodo kwa Onyango. Hiyo ni Simba ya okota dodo kwa Onyango. Golu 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 wakubali. Mabosi wa Gor Mahia wamekili Josh anatua kuungana na Kahata na Kagere ndani ya Msimbazi. Aha, okay. Kwa au mabosi wa timu ya Gor Mahia au Gor Mahia wamekiri kwamba Joash anatua kuungana na Kahata na Kagere ndani ya Msimbazi. Okay, twende kwenye UEFA Champions League leo finali, leo robo finali leo Jumatano watacheza au vijana wa Atalanta na vijana wa PSG. Okay, PSG na Atalanta, hiyo game litapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, hapa nasema kwamba Rage Ndoranga Morrison dakika 10 tu kuisha. Okay, naam, mambo ya michezo na burudani. Sikia hii mpya ya Sancho, vituko utamu ligi ya wanawake. Okay, hapa nasema sikia hii mpya ya Sancho. Okay, aha, huyo ni Sancho huyo kiungo huyo Sancho. Hapa nasema kwamba Bwaria Sogni rasmi Yanga. Bwaria huyo Sogni rasmi Yanga. Okay, Sogni afichua kila kitu wa Kongo muda wowote. Huyo ni Sogni, huyo anakuja kutua pale katika wana Jangwani, klabu ya Young African. Okay, hao ni mambo ya usajili katika vikosi vyetu vya ndani mwa Tanzania, katika kuweza kuangalia manguri kutoka katika pande za huku na kule, ili kuweza kuhakikisha wanaimarisha vikosi vyao. Gazeti la Mwana Spoti tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa juu. Hapa inatujuza kwamba Chelsea yaichokoza Madrid kwa Vinicius, PSG, Arsenal nao wamo. Okay, mkali wao yapo habari picha tunamwona CR7 Ronaldo amepiga bao kila dakika 81, Kane 126. Okay, habari picha hapo tukiona jamaa wakiwa katika pose la kuag, huyo Kane huyo akiwa na CR7 Ronaldo. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe, tuache gazeti la michezo na burudani la Mwana Spoti, twende na gazeti la Nipashe. Nipashe leo siku ya Jumatano linatupasha vipi? Katika kurasa zake za mbele hapa linaanza na kusema kwamba serikali sasa yapiga marufuku moto mtoto kusafirishwa bila kibali. Okay, napendeza. Kauli mpya ya IGP kwa Lissu ni hukumu uchunguzi shambulio la risasi, aonya wanasiasa kuelekeza uchaguzi mkuu. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, hapa nasema kwamba wanne zaidi wajitosa rais. Okay, Sofia Simba apateka kura za wajumbe ubunge CCM.
Sofia Simba huyo apeta kura za wajumbe ubunge na huko CCM. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Conte achambua tena mafanikio ya Lukaku. Conte huyo namu. Okay, ulinzi mkali TFF, habari picha hii hapo tukiona ulinzi mkali huko TFF. Hapa sema Morrison Yanga nyaraka kuamua. Aha, Morrison nyaraka kuamua uko Yanga. Okay, Yanga ya kwama kumsajili Sure Boy, Azam yafunga ukurasa wa kumuuza, wenyewe wasema nafasi yake bado ipo Jangwani. Lakini kama nini, ukitaka taarifa zaidi ukizama ndani unaweza kupata hilo sakata la kumuhusu Sure Boy, japo yeye amesema hawezi kutoka Azam, yeye na Azam ni dam dam. Okay, na ni mambo ya michezo na burudani. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Mbowe ahojiwa TAKUKURU tuhuma za ubadhirifu. Okay, naam, inapendeza. Hapa nasema kwamba Tanzania yatajwa nchi salama zaidi duniani. Tanzania yatajwa nchi salama zaidi duniani. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Dr. Abasi, tuko vizuri kidiplomasia. Huyo ni Dr. Abasi, huyo msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, anasema tuko vizuri kidiplomasia. Okay, napendeza. Wagombea urais sasa wafika 16. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4 baada wa ukurasa wa 3 baada ya wagombea wengine 4 kuweza kuongezeka tena siku hiyo ya jana. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani siku ya leo ya Jumatano kabisa inatujuza kwamba Sure Boy aondolewa sokoni. Aha, taarifa utaipata katika ukurasa wa 23. Idris ashindwa kusomewa mashtaka. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club ya mnasa Mgana, hiyo ni klabu ya Yanga Sports Club ya mnasa huyo Mgana. Okay, serikali yajitosa usajili. Serikali yajitosa usajili. Okay, kizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Morrison pasua kichwa TFF ni ilo sakata linalohusu Bernard Morrison huyo striker, ambapo mpaka sasa hivi ameweka watu tata tujulikane kasaini Msimbazi ama yuko Jangwani. Okay, twende gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Jumatano ya leo asubuhi hii katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba viongozi wa dini watoa ujumbe mzito. Viongozi wa dini watoa ujumbe mzito, akiwepo Askofu DC Shaw, akiwepo Askofu Shayo, akiwepo huyo nani huyo Padri Charles Kitima, akiwepo Shehe Hamisi Mataka, akiwepo Shehe Ahmad Salum. Okay, hao viongozi wa dini watoa ujumbe mzito. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Okay, wagombea urais wafika 16. Okay, habari picha hii hapo baada ya wanne hawa kuongezeka siku hiyo ya jana. Na gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Khadija Omar Kopa kunogesha Mazungu Ranch Party. Okay, huyo ni Malkia katika mirindimo ya taarabu, miondoko ya mwambao kuweza kunogesha katika hilo kumbi la Mazang Ranch Party. Nyota Asante Kotoko asaini miwili Yanga. Huyo nyota kutoka huko Asante Kotoko asaini miwili Yanga. Okay, napendeza. Naam. Sahel alamba ajira Gwambina Football Club. Aha, kocha Sahel yo aramba ajira huko Gwambina Football Club. Gazeti la Mwananchi tunalo hapa mezani kwa zake za mbele siku ya leo ya Jumatano kabisa asubuhi na mapema mubashara, hapa tujuza kwamba pata shika za ubunge udiwani za geukia NEC. Okay, Rage swala la Morrison mbona rahisi tu. Okay, hiyo ni Rage. Na Russia yaidhinisha chanjo ya corona. Okay, hapa nasema kama Mbowe ahojiwa saa 3:45 fedha za wabunge. Viongozi wa dini waonya Kukithiri rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo siku ya leo, siku ya Jumatano kabisa, asubuhi na mapema mubashara kabisa, kama kawaida, kama ilivyo ada, unapata haya magazeti hapa hapa, na baada ya hapa vinakuja vipindi vingi vikiwepo Damka na habari zote za ulimwengu ambazo zitakujuza yale yote yaweza kujiri usiku mzima wa jana na yale yaliyoamka asubuhi ya leo hii, yote unayapata hapa hapa. Ifikapo mchana tena tunakujuza tena taarifa nyingine, na hapo jioni tunaweka hitimisho kukupa taarifa za habari zote za kutwa nzima, ikiwemo na zile dondoo za hapa na pale ambayo yameweza kujiri nje na ndani mwa Tanzania. Basi bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata hizo taarifa za hapa na pale. Kama simu yako imesetiwa kwa lugha ya Kiswahili, basi itakuwa limeandikwa neno fuatilia. Na nawatakieni Jumatano iliyo njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.